Bado sijaona watu wanaomshangilia Yesu, sijaona watu waliokolewa na Yesu, sijaona watu wanaotendewa na Yesu wanapomshangilia huyo Yesu. Piga makofi na vigelegele, piga makofi na vigelegele, piga makofi na vigelegele, piga makofi na vigelegele. Shangilia, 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 shangilia.
Yes. Basi nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya neema yake na kwa ajili ya kibali ambacho amenipatia cha kuweza kukuletea neno la Mungu jioni ya leo. Utukufu na heshima, mamlaka na nguvu na uweza, vyote navirudisha mikononi mwake, kwa maana yeye ndio anayestahili kuabudiwa na kutukuzwa. Lakini pia napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa ajili ya wachungaji wote ambao wako mahali hapa. Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana kwa kuacha yote mliokuwa nayo na kuja kujumuika na sisi katika huu mkutano. Napenda kutoa shukrani pia kwa ajili yao. Lakini pia natoa shukrani zangu za dhati kwa ajili ya uongozi mzima wa Casfeta kwa ajili ya kunipa kibali na neema. Lakini pia natoa shukrani zangu za dhati kwa ajili ya wewe ambaye unanisikiliza muda na masaa haya. Wewe mkazi wa Bagamoyo, umeacha mambo yako yote, umekuja mahali hapa. Mungu akubariki sana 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 sana. Mungu akubariki sana sana sana. Lakini pia napenda kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa mchungaji wangu mlezi Alex Simba, popote alipo, ni babangu wa kiroho aliyelea huduma yangu mpaka unaniona niliposimama hapa. Kwa ajili yake Mungu amtumia ili kuweza kuichochea hii karamu. Mungu ambariki sana na natoa shukrani zangu za dhati kwake. Yes, kwa majina yangu ninaitwa GROLY MKWAWA, au kwa Kiswahili fasaha zaidi unaweza ukasema Utukufu. Utukufu. Kwa majina yangu ninaitwa Utukufu, na Bwana ameachilia utukufu iweze kuzilisha kwako jioni ya leo, uweze kuzileta kwenye maisha yako, uweze kuzileta ndani ya Bagamoyo, ili Bwana akatukuzwe, ili Bwana akainuliwe, ili Bwana akahimidiwe ndani ya Bagamoyo. Wewe unaisikia sauti popote ulipo, ni sauti ya Bwana inakuita, ni sauti ya Bwana inakuita, ni sauti ya Bwana inakuita. Chukua hatua kijana mwenzangu, chukua hatua binti mwenzangu, chukua hatua mama yangu, chukua hatua baba yangu, sogea mahali hapa. Sauti ya Bwana inakuita, sauti ya Bwana inakuita. Bwana anatamani afanye jambo jipya katika maisha yako, kwa watoto wako, kwenye ndoa yako, kwenye uchumi wako. Usogee mahali hapa, usipuuzie kabisa, usipuuzie kabisa. Neema ya Bwana iko mahali hapa, imekuja jioni leo ili kufunuliwa katika maisha yako, ili kukufunulia katika ndoa yako. Sogea mahali hapa, sogea, sogea mahali hapa, sogea, sogea mahali hapa, sogea, sogea mahali hapa, sogea. Bwana anahitaji kuja kukutana na maisha yako. Bwana anahitaji abadilishe maisha yako jioni leo. Nimekuja mahali hapa kama mtumwa tu wa Yesu Kristo aliye hai. Nimekuja kwa ajili ya kukuletea habari njema, habari za ufalme wa mbinguni, habari za Yesu Kristo aliye hai, habari za mwanaume Yesu, Yesu mwenye uwezo, Yesu mwenye mamlaka, Yesu mwenye nguvu nyingi, Yesu mwenye haki, Yesu anayetawala, Yesu ambaye hata ardhi ilimkata, hata ardhi ilimkata. Alikuwa kama binadamu wengine, walikufa wengi sana, lakini hatujawahi kuona ardhi zimewakata. Lakini Yesu ni wa tofauti sana. Maandiko yanasema akafa siku ya kwanza, ikaenda siku ya pili, lakini siku ya tatu mbingu ikamkata, ardhi zikamkata, akafufuka mwanaume Yesu. Na ndio maana nakuja kukuhubiria habari zake jioni leo. Yesu anaweza katika maisha yako, Yesu anatosha katika maisha yako. Yesu ndiye Mungu wa kweli. Acha kuabudu sanamu, acha kuabudu uchawi, acha kuabudu waganga wa kienyeji. Njoo kwa Yesu jioni leo. Yesu anakuita, Yesu anakuita, Yesu.
Sauti ya Bwana.
Inakuita, ni sauti ya Bwana inakuita. Chukua hatua kijana mwenzangu, chukua hatua binti mwenzangu, chukua hatua mama yangu, chukua hatua baba yangu, sogea mahali hapa. Sauti ya Bwana inakuita, sauti ya Bwana inakuita. Bwana anatamani afanye jambo jipya katika maisha yako, kwa watoto wako, kwenye ndoa yako, kwenye uchumi wako. Usogee mahali hapa, usipuuzie kabisa, usipuuzie kabisa. Neema ya Bwana iko mahali hapa, imekuja jioni ya leo ili kufunuliwa katika maisha yako, ili kukufunulia katika ndoa yako. Sogea mahali hapa, sogea, sogea mahali hapa, sogea, sogea mahali hapa, sogea, sogea mahali hapa, sogea. Bwana anahitaji kuja kukutana na maisha yako. Bwana anahitaji abadilishe maisha yako jioni ya leo. Nimekuja mahali hapa kama mtumwa tu wa Yesu Kristo aliye hai. Nimekuja kwa ajili ya kukuletea habari njema, habari za ufalme wa mbinguni, habari za Yesu Kristo aliye hai, habari za mwanaume Yesu, Yesu mwenye uwezo, Yesu mwenye mamlaka, Yesu mwenye nguvu nyingi, Yesu mwenye haki, Yesu anayetawala, Yesu ambaye hata ardhi ilimkataa, hata ardhi ilimkataa. Alikuwa kama binadamu wengine, walikufa wengi sana, lakini hatujawahi kuona ardhi zimewakata. Lakini yeye Yesu ni wa tofauti sana. Maandiko yanasema akafa siku ya kwanza, ikaenda siku ya pili, lakini siku ya tatu mbingu ikamkata, ardhi zikamkata, akafufuka mwanaume Yesu. Na ndio maana kuja kukuhubiria habari zake jioni ya leo. Yesu anaweza katika maisha yako, Yesu anatosha katika maisha yako. Yesu ndiye Mungu wa kweli. Waganga watakusaidia, uchawi ulionao hautakusaidia, hayo masanamu unayoabudu hayatakusaidia, kwa sababu ipo siku vyote vitapotea, vyote vitapotea, uchawi utapotea, uganga utapotea, lakini ukimtegemea Yesu, ukimwamini Yesu Kristo aliye hai, yeye ndiye uzima na kweli, yeye ndiye mwenye nguvu nyingi, yeye ndiye mwenye mamlaka, utapata kuweza kuulisi uzima wa milele. Haleluya, haleluya, makutano, haleluya, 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 haleluya.
Naomba msomaji anisomee kitabu cha Marko sura ya 5. Musa Kapami apelekewe Bible, apelekewe na mic. Saidia kusoma kitabu cha Marko sura ya 5 anzia mstari wa kwanza. Tukaone maneno ya Mungu.
Kaa mkao mzuri kabisa, andaa moyo wako, andaa fahamu zako ili uweze kupata kile chakula ambacho Bwana amekikusudia jioni ya leo uweze kukipata katika maisha yako, kwa maana kimebeba paketi ya maisha yako, kimebeba paketi ya kuinuliwa kwako, kimebeba paketi ya kwenda level nyingine, ya kwenda stage nyingine, ya kwenda viwango vingine. Haleluya, haleluya.
Marko Mtakatifu sura ya 5 mstari wa kwanza.
Yes.
Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi.
Ndio.
Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu.
Yes. Ndio. Ndio.
Makao yake yalikuwa makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo.
Yes. Ndio.
Akaikata ile minyororo na kuzivunja-vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda.
Yes. Ndio.
Na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na milimani, akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe.
Yes. Ndio.
Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu?
Yes. Ndio. Ndio.
Na kuapisha kwa Mungu usinitese.
Yes.
Kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke huyu.
Ndio.
Akamuuliza, jina lako ni nani?
Ndio.
Akajibu, jina langu ni Legion, kwa mkuwa tu wengi.
Yes.
Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile.
Ndio.
Na hapo milimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha.
Yes.
Pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao.
Ndio. Yes.
Akawapa ruhusa.
Yes.
Wale pepo wachafu wakatoka wakaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote likateremka kwa kasi gengeni, wakaingia baharini, wapate 2,000 wakafa baharini.
Yes. Yes. Ndio. Yeah. Yes. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi kama maneno ya Mungu aliyosomwa na mtumishi wa Bwana, na jioni ya leo nimekuja na ujumbe ambayo Bwana amenipa kwa ajili ya Bagamoyo. Bwana anasema kwa habari za kumtumaini yeye na kumwamini yeye ili uwe na uzima wa milele. Anatamani umtumaini yeye, anatamani umtegemee yeye katika maisha yako ili uje kuwa na uzima wa milele. Ngoja nikwambie mkazi wa Bagamoyo, unaweza ukatumainia machumba ulionayo, unaweza ukatumainia wazazi wako wazuri, unaweza ukatumainia pesa ulizonazo, unaweza ukatumainia magari ulionayo, lakini mwisho wa siku yote yatapotea, hayatakupa uzima wa milele. Lakini jioni ya leo Yesu Kristo anasema geuka na utubu, geuka na urejee kwake, hoja mtumaini yeye. Yeye ndiye Mungu wa kweli, yeye ndiye anayeweza akakupatia uzima wa milele. Kwa maana unaweza ukatumainia wa uchawi ambao unautumainia, lakini hautakupa uzima wa milele. Unaweza ukatumainia huyo mganga wa kienyeji, lakini hawezi kukupa uzima wa milele. Lakini Yesu Kristo aliye hai, yeye amebeba tumaini la maisha yako, amebeba tumaini la milele, amebeba tegemeo la milele. Ukisoma maandiko katika kitabu cha Marko, maandiko anasema kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa anasumbuliwa na pepo wengi sana. Maandiko anasema yule mtu mateso yalimtesa sana, yalikuwa anamsindisha makaburini mchana na usiku, anaishi makaburini, analala makaburini. Walijaribu kumfunga kwa pingu na minyororo, lakini zote alizikata. Tena maandiko anasema kila mtu aliyejaribu alishindwa kumfunga kwa sababu hakukuwa na nguvu, hakukuwa na mtu mwenye nguvu atakayeweza kuzizuia zile pepo. Lakini maandiko yananiambia ilikuwa ni siku moja, ilikuwa ni siku moja, huyu mwenye pepo chafu alikutana na mwanamume Yesu, alikutana na mwanamume Yesu, alikutana na mwanamume Yesu aliyekuwa amepoteza tumaini la maisha, aliyekuwa amekatiwa tamaa. Hata ndugu zake walimkatia tamaa kwa sababu alihangaika huko na kule. Yamkini walienda kwa waganga kienyeji, yamkini walimfanyia vitu unavyovijua wewe, lakini hawakuweza kumsaidia, hawakuweza kumpatia tumaini. Alipoteza tumaini la maisha yake. Lakini maandiko yananiambia akakutana na mwanamume Yesu aliyebeba tumaini la maisha. Maandiko yanasema ile siku wakati anakutana na mwanamume Yesu, wale pepo walijifanya wana nguvu, hakuna mwingine mwenye nguvu zaidi yake. Lakini ile siku anapokutana na Yesu, maandiko yanasema wakasujudu chini, wakasujudu chini, wakasujudu chini, wakasujudu chini, wakamsujudia Yesu Kristo aliye hai, kwa sababu ndiye mwenye nguvu na uwezo. Maandiko yanasema baada ya yule mtu kukutana na Yesu akapatiwa tumaini jipya. Yesu akamwombea binti yule, Yesu akamwombea mtu yule, mtu yule akafunguliwa na yule pepo akawa mzima, tena mzima tele. Ukiendelea kusoma maandiko yanasema watu wa jamii yake yote walimshangaa walipomuona, maana alikuwa amevaa nguo kamili akiwa na akili timamu kabisa, mtu ambaye alipoteza tumaini, aliyekuwa anatembea uchi wa mnyama. Lakini baada ya kukutana na mwanamume Yesu alipokea tumaini, alipokea tumaini jipya, alipokea tumaini jipya, alipokea tumaini jipya. Ngoja nikwambie mkazi wa Bagamoyo, yamkini umekata tamaa kwa sababu ya changamoto mbalimbali hizo, mapepo yamekutesa sana, lakini ukupata tumaini. Umeenda kwa waganga wa kienyeji, lakini wameshindwa kukusaidia. Umeenda kwa wachawi mabingwa, lakini wameshindwa kukusaidia. Ngoja nikwambie, nimekuletea mtu ambaye amebeba tumaini la maisha yako, amebeba tumaini.
Nikiwa kidato cha nne nilikutwa na mapepo yalinitesa sana, yalinisumbua sana. Na wakati huo familia yangu tulikuwa tunategemea ushirikina, tulikuwa tunategemea waganga wa kienyeji, tulikuwa tunategemea uchawi. Ngoja nikwambie, ngoja nikwambie, wakati yale mapepo yamenikuta, walipeleka kwa waganga wa kienyeji.
Nikiwa kijana okota makopo barabarani, ndugu zangu walipoteza tumaini kwangu, walijua ndo shule basi tena, walishanikatia tamaa, wakasema ndo basi umeshafanya kazi bure, kwa maana hakuweza kunisaidia. Hata watu wote wale ambao waliwatumainia hakuweza kuwasaidia. Lakini baada ya kukutana na Yesu, Yesu akaniondoa ile pepo, Yesu akaniondoa ile pepo, Yesu akanipa tumaini jipya, Yesu akanipa tumaini jipya. Walionikatia tamaa, walionikatia tamaa, siwezi hata kufanya mtihani wa kidato cha nne, lakini baada ya kumpokea Yesu, baada ya kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, Yesu alibadilisha maisha yangu. Yesu aliniondolea wale pepo, Yesu alinipa tumaini la kuendelea mbele. Nilifanya mtihani wa kidato cha nne tena kwa mapenzi ya Yesu Kristo, kwa maana yeye ni Mungu mwenye uwezo, kwa maana yeye ni Mungu mwenye nguvu, akanisaidia nikafaulu vizuri. Haijalishi ilibaki muda gani, ilikuwa imebaki kama muda wa wiki moja ili kuweza kuingia mtihani wa NECTA, ambako alinisumbua kwa miezi mingi sana. Hata shule nilikuwa siwezi kwenda, lakini baada ya kumpokea Yesu, kwa maana yeye ndiye anayebeba fahamu zetu, yeye ndiye anayebeba maisha yetu, akanitokea katika chumba cha mtihani, akanipatia majibu ya mtihani, nikafaulu kidato cha nne, nikaenda kidato cha tano, nikaenda kidato cha sita, na sasa hivi nipo chuo kikuu kwa sababu ya Yesu Kristo. Ngoja nikwambie, na ndio maana
Kafanya tumaini jipya la maisha yako. Yeye anaokoa, yeye anasamehe dhambi. Haijalishi umetenda dhambi kiasi gani, haijalishi umeloga watu wangapi, haijalishi umeenda kwa waganga wangapi. Hata mimi mwenyewe nilikuwa nikienda kwa waganga na wakati mwingine nikashirikiana nao kabisa, lakini baada ya kukutana na Yesu, Yesu alinisamehe dhambi, Yesu alinisamehe dhambi. Ndivyo utakapokuwa katika maisha yako jioni ya leo, utakapopokea tumaini jipya, Yesu atakusamehe dhambi zako, Yesu atakusamehe dhambi zako. Haijalishi umechafuka kiasi gani, haijalishi watu wanakukataa, haijalishi watu wamepoteza tumaini na wewe, lakini Yesu Kristo anakuita jioni ya leo, hivyo hivyo ulivyo. Haijalishi ni mweupe, haijalishi ni mweusi, haijalishi ni mfupi, haijalishi ni mrefu, Yesu Kristo anakuita jioni ya leo. Amebeba msamaha wa dhambi, amebeba msamaha wa dhambi, amebeba msamaha wa dhambi. Anahitaji aiokoe roho yako, anahitaji aiokoe roho yako. Njoo kwa Yesu jioni ya leo, njoo kwa Yesu jioni ya leo. Yesu anakuita mama yangu, Yesu anakuita mkazi wa Bagamoyo, Yesu anakuita mahali hapa. Geuza njia zako, njoo kwa Yesu, liko tumaini, liko tumaini la uzima wa milele. Utapata mara mia duniani, lakini pia utapata mara mia mbinguni, kwa sababu yeye anatawala duniani, anatawala na mbinguni. Hivyo unapovitumainia vyote vinaishia duniani, lakini ukimtumainia Yesu utapata tumaini duniani, lakini utapata tumaini na mbinguni. Njoo mkiri Yesu leo, afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yesu anakuita mkazi wa Bagamoyo, Yesu anakuita mkazi wa Bagamoyo. Ngoja nikwambie, nikisoma Biblia inaniambia stori ya mama mmoja ambaye alikuwa akitokwa na damu kwa miaka 12. Maandiko yanasema alikuwa ameteswa pesa zake kwa matabibu akitafuta msaada. Alienda hospitali bingwa zote ambazo unazijua ili aweze kusaidiwa ile shida aliyokuwa nayo ya kutokwa na damu mchana na usiku. Ngoja nikwambie, aliuza vitu vyote alivyo navyo ili kupata msaada, lakini ilishindikana. Alienda kwa waganga kienyeji, lakini ilishindikana.
Lakini siku moja ilikuwa siku ya ajabu sana, akasikia hizi habari, kama unaweza zisikia wewe muda na masaa ya kwamba Yesu anaponya, ya kwamba Yesu anaokoa, ya kwamba Yesu anasamehe dhambi. Yule mama akachukua hatua, yule mama akachukua hatua, akasema ngoja niende kwa huyo Yesu ambaye anaponya, ambaye ataondoa ile teso ambayo litanisumbua, ambaye atanipa tumaini. Maana hata ndugu zake walimkatia tamaa, walipoteza tumaini naye, yamkini hata marafiki zake walimtenga kwa ajili ya ile hali ambayo ilikuwa ikimsumbua, lakini Yesu Kristo hakumtenga, bali alimpatia uzima, bali alimpatia uzima. Ukisoma maandiko anasema akampata Yesu, akampata Yesu, akagusa pindo la Yesu, akagusa pindo la Yesu. Na yeye Yesu, kwa sababu ni Mungu mwenye uweza, kwa sababu ni Mungu mwenye mamlaka, baada ya kushika lile pindo, maandiko yanasema ilikuwa ni saa ile ile, ilikuwa ni dakika ile ile, ilikuwa ni sekunde ile ile, ile damu ilikata pale pale, kusilisha uwezo wa Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Tumaini lako lipo kwa Yesu, tumaini lako lipo kwa Yesu. Usipoteze hela zako kwa waganga kienyeji. Tumaini lako lipo kwa Yesu. Njoo jioni leo, Yesu anakuita, Yesu anakuita, Yesu anakuita, Yesu anakuita, Yesu